Hello guys, hello guys, hello guys. Mambo imekuwa mingi sana na tumekuwa tukiongea mambo mengi sana. Na hii video ningependa tuisikilize vizuri sana kwa sababu kuna mambo ambayo ni muhimu sana yenye ningependa tuweze kujua ambayo wengi wetu labda hatujui. Sasa kumbuka tuko kwa NDUTA. Tuko kwa NDUTA na historia ya NDUTA si ati ni mzuri vile, inauma na pia iko na mafundisho pia. Unaona? Historia ya NDUTA inauma na iko na mafundisho pia kwa watu wale ambao pia labda wanataka vitu, tuseme tutumie tu jina tamaa. Tamaa. Unataka pesa lakini hizi pesa hazitoki kwa njia ambayo ni inafaa. So pia inafaa tujifundishe pia kwa mambo mengine wakati inapotokea. Sasa iko hivi. Nataka tuweze kuingia kidogo kiundani kuhusu ile mambo ambayo iliweza kufanya NDUTA akakamatwa. Kwa sababu tukiangalia vizuri sana, NDUTA hakufly tu mara moja kufika kwa airport akachukuliwa. Hapana. Inafaa tujue mara ya kwanza, na nimekuwa nikizungumzia hili jambo, nimekuwa nikiguzia hili jambo kwa muda mrefu pia, na sasa hii pia nataka kulirudia ndio watu wenye masikio wasikie ya kwamba wakati unapoanza kupanga jambo, jiulize ya kwamba hili jambo ambalo unapanga ni mzuri ama ni mbaya. Kwanza za hili jambo ambalo unapanga ni gani? Hili jambo litakuja kukuletea shida ama litakuja kukupatia benefit? Kwanza fikiria kwa hilo before uchukue hatua ya kulifanya hilo jambo. Sasa turudi hapa, kwa sababu najua kuna watu mpaka wako na matusi, lakini hiyo sio shida, kwa sababu ukweli inauma. Iko hivi, wewe unayejijua vizuri sana, wewe ni fulani na umeona kuna kitu mbele ama kuna kazi mbele, na unaona hii kazi yenye nataka kupewa, hii kazi nikiifanya itaniumiza baadaye. Kwa nini ufanye hiyo kazi? Ni vizuri pia tuulizane hiyo maswali. Lakini ukiona hii kazi iko na faida mzuri, chapa. Ifanye kabisa, chapa ilale. Kama haitakuumiza ama kama haitafanya ujipate kwa matata, chapa ilale, anguka nayo. Shida ni problem ama namna gani? Sasa NDUTA, the main reason NDUTA amejipata mahali ambapo amejipata ama ako saizi, it is because ya choice yenye mwenyewe alifanya. Nataka tujue hivi, NDUTA hakuchaguliwa na mtu kufanya chenye alifanya. Si dada yake alimchagulia, si ndugu yake alimchagulia, si rafiki yake alimchagulia. Yeye mwenyewe ndiye alichagua na alikuwa na uamuzi wa kusema ya kwamba atafanya hilo jambo ama hatafanya. Lakini akaamua atalifanya. Watu wengi tunasema ni shida zinafanya. Wengine tunasema tusijui ni tamaa inafanya. Lakini yeye mwenyewe anajua ni kwa nini alichagua kufanya hilo. Na vile tumekuwa tukijua mpaka news zinakuja pale kwa NTV, tunaambiwa kwamba si mara ya kwanza. Hiyo pia kuna ukweli ndani, kwa sababu huwezi toka tu mahali ambapo wewe unaenda tu mara moja na mnasikizana mpaka mambo na pesa, alafu unatoka unaenda. Lazima ukuwe kuna experience ya hiyo kitu. Sasa chenye kinafanya sasa nikuje nianze kuzungumza kiundani kabisa ni ya kwamba NDUTA, tukirudi pale nyuma, wakati alipatana na wale watu ambao walimpatia hii kazi, akina Lilian, akina Rish Kamunge, hao wote, wakati alipatana na wao na wakakaa chini wakasikilizana, mahali waliandikania, wewe ulikuwa, mimi nilikuwa, hatukuwa, serikali ilikuwa, haikuwa. So hata wewe mwenyewe ukitetea pale, jua hata wewe mwenyewe unabeba ufala, kwa sababu hiyo ilikuwa agreement between NDUTA na akina Rish Kamunge hao wote, akina Lilian na akina John Njoroge huko wote. Hao ndio walikuwa wamesikilizana na hiyo maneno. So wewe haukuwa, mimi sikuwa, na yule mwingine hakuwa. Na walikuwa wanajua wanafanya wakijua chenye wanafaa wanafanya. Back to business. Turudi hapa sasa. Mnajua ni kwa nini serikali iliondokea? Serikali ya Kenya. Kwa nini imeondokea hii maneno? Ni kwa nini haizungumzi kuhusu hii maneno sana? Mulisikia Musalia Mudavadi akizungumza akisema, wewe ukiingia kwa ndege, uingie kwa ndege uende country nyingine, ndege itoke chini iinue miguu iende, alafu uende ushuke kule, na umeenda kufanya biashara za ujinga kule.
Ukifika huko ushikwe, ujue sheria za Kenya sio sheria za Vietnam ama za country ile ingine yenye umeenda. Kenya tunakuanga na ufala, na ufala yetu inajulikana mpaka Afghanistan. Ufala ya Kenya inajulikana. Na sisi wa Kenya, Kenya ni business yetu. Kwa hivyo sisi kuna venye tunajitawala sisi wenyewe wa Kenya na government yetu. Ukienda Afghanistan kuna pia sheria za huko. Ukienda Vietnam kuna sheria za huko. Na sheria ni msumeno, inakatanga pande zote mbili. Wacheni niwaambie. Inakata pande zote mbili. Na Vietnam imekata pande zote mbili. Imekata pande zote mbili. Sasa kuko hivi, huyu NDUTA alipoingia pale airport kutoka Qatar akielekea pale sasa Vietnam, alikuwa, kumbukeni, huyu NDUTA alikuwa na bag. Na pia kuvaa kwa NDUTA pia yeye mwenyewe alikuwa amevaa kama mtu mwenye yani anakaa kama maskini tu, alafu pia mwili ndio hiyo imeisha kabisa. Ukiangalia utaona hana kamwili, ameisha kabisa, alafu ni mweusi. Unaona? Ni mweusi. Na ndio huyo ameenda kwa nchi ya Vietnam. Lazima pia investigation ingefanywa. Na bag yake ilipoangaliwa imeandikwa NDUTA. Yeye mwenyewe ndio waliendea. Na nataka kuambia hivi, wakati NDUTA aliweza kuingia pale, mjue visa yake ni ya tourist. Na visa yake ikiwa kama tourist, na angalia pia kama mwili yenyewe ndio hiyo imeisha. Hii mwili yenye mnaona NDUTA akiwa nayo saa hizi ni hiyo muda yenye amekaa kwa jela. Amekula kula chakula ya jela mpaka amenona nona kidogo. Lakini wakati alipokuwa anaingia kule, wakati alishikwa hakuwa na mwili. Mwili ilikuwa chini kabisa, imefinyika. Unaona? Sasa umeingia pale, unajua ukiwa umeingia kwa nchi ambayo ni ya ugenini na uko na visa ambayo ni ya tourist pale, they wana expect mtu mwenye ambayo ako na tu pesa, amevaa vizuri kidogo. Ukiangalia hata kamwili ndio hiyo, hata kama imekonda, lakini mtu unakaa bwana, bwana muonekano wako uko chonjo kabisa. Lakini sasa ndio huyu NDUTA ako pale, kuvaa kwenye amevaa, yani anakaa tu ni kama sijui nitaitumia jina gani, amevaa tu vile bora tu avae, yani afunike tu uchi. Wakaangalia wakaona hapana, wakasema huyu mtu hapana, wacha tuangalie huyu mtu amebeba ni. Na lazima sheria ifanye kazi. Kumbuka, mark that word, sheria lazima ifanye kazi. Sheria lazima ifanye kazi. Na Vietnam inakuanga na sheria kali, wacheni niwaambie. Wachanini sasa na Kenya. Hivi tuna shida tukiimba Kasongo na hakuna mtu mwenye anashughulika na sisi. Hivi tunabandika mpaka president majina na hakuna mwenye anashughulika na sisi. Vietnam inakuanga na sheria kali noma. Kenya tuko na mchezo, ndio sababu tunakuanga tu hivi hivi. Kenya pastor ndio huyo, bishop ndio huyo, anakuja anashika mwanaume mwingine anamsodomize, anamfanyia hivyo, Anamkunula. Na huyo bishop anaendelea kukua free zaidi hata miezi 3 aendelea kuwa free. Na hata wakati anaposhikwa hakuna kitu kubwa ambayo anafanya, anatandikwa fine ya 500,000. Hiyo mambo imeisha. Kenya mpaka hawa ma corrupt leaders wanafanya vitu zao, pesa zao za Wakenya zinatumika kwa njia mbaya, wanaibia watu taksi yao, lakini hakuna sheria ambayo inafanya kazi. Nataka kuambia Vietnam iko na sheria kali. Hakunanga mambo na corruption huko. Wewe ukipatikana na makosa, sheria inakuchukulia kulingana na makosa yako. Kama umeua, wewe unauawa. Kama umepatikana na madawa, cocaine, maheroin, hizo zote, unanyongwa, unamalizwa. Unaona? So kila sheria ya kila mahali lazima ipewe heshima yake. Kama ingekuwa ni Kenya, saizi NDUTA angekuwa amehukumiwa kifungo pale kwa jela. Penye tungekuwa tunasema labda watu wangekuwa na kwenda kumuona pale. Lakini sasa huko kuna sheria zake. Ile kitu yenye iko hapa, ile kitu ambayo ilifanya NDUTA akakamatwa haraka kwa njia ambayo ni haraka sana. Muonekano wake pia uliweza kumweka ndani. Muonekano wa NDUTA kutoka tu pale airport kuingia hivi, muonekano wake pia uliweza kumweka ndani. Huwezi kuwa tu wewe ni mtu ambaye uko na umeenda nchi ya ugenini tourist, na unakaa tu mtu mwenye ambaye yani ni kama chokora, umekaa tu hivi mtu mwenye hajielewi. Manguo ndio hizo zinakaa ni kama umekaa miezi 2 bila kuzifua.
Yani bila hata, yani sijui nitasema namna gani. Lazima ukuwe mtu representable, gani style nyingine iko sawa, ndio uonekane kweli at least umekuja hapa. Hata ukijoin watu wale wengine hakutakuwa na tofauti na watu wale wengine. So inafaa tujue ya kwamba mambo mengine tukifanya lazima kuna consequences pia ambazo zinafuata pia. Chaguo lako ndilo litakuwa sasa litakuonyesha ni wapi utaenda. Chagua kitu mzuri na wewe utaenda mahali pazuri. Chagua kitu kibaya na wewe utaenda mahali pabaya. Na sikufichi, utakiona. Tutashinda tukiimba ati oh NDUTA nini nini na nini na nini na nini. NDUTA amefanya hivi, msameni NDUTA, oh msifanye, msinyonge NDUTA, oh msifanye hivi, oh muhurumieni. Lakini wacheni niwaambie, dakika ya mwisho ikisemekana ni hivi, hivyo ndio kuko. Ikisemekana ni vile, hivyo ndio kuko. Saizi hakuna mwenye anajua vile kunaendelea. Mnajua NDUTA ako wapi? Serikali mnasikia ikiongea? After Musalia Mudavadi ameongea, mmesikia mwingine akiongea. Nataka kuambia saizi penye NDUTA ako hakuna mwenye anajua. Vietnamist ndio wanajua penye NDUTA ako saizi. Kama ni kwa fridge yako, wao ndio wanajua. Hakuna mambo ya kushinda tukipakana tumafuta hapa, tukipakana tumafuta hapa. Nataka kuambia bwana, sheria za Kenya sio sheria za Vietnam na sio sheria za huko manchi zingine. Kila nchi iko na sheria zake na lazima sheria ichukue mkondo wake. Shida ni problem kabisa. Na nimeenda. Lazima tuelimishane. Kama hutaki kuelimishwa, jua ya kwamba wewe uko na upuzi. Elimishwa uelimike. Pia wewe unazijipata kwa shida kama hiyo. Na lazima ujiulize, unapoingia kwa hiyo shida, unajiingiza itakupatia faida gani? Ndio siku ingine pia ikuwe ni funza kwa watu wengine pia. Ya kwamba kukimbilia hizi vitu zenye unaona ni za haraka haraka, unafikiria ati ni za haraka haraka ziko na pesa nyingi. Hiyo ndio inafanyanga mtu anajipata mahali pabaya. Unataka kukimbilia vitu zenye hujui matokeo yake ni gani. Jiulize kwanza, hii nikiifanya itanisaidia na nini? Itasaidia familia yangu na nini? Na itanielekeza wapi? Si kufanya tu kwa sababu zinafanywa. Nilikuwa nimewapatia story nikawaambia hizi vitu zinafanyikanga. Watu wanatoka from different areas. Wanakuja wanadanganyilia watu wale wengine. Kumbe wanataka kufanya biashara na wao na waweke kwa mtego. Huyu John Njoroge, huyu Nigerian John Njoroge ndiye ako behind all this. Ndiye ako behind all this. Na mumesikia NDUTA akimtaja mahali? Kutoka hiyo story ianze, NDUTA kuna mahali amemtaja. It is because walikuwa na agreement. Walikuwa na agreement na yeye na hawezi kumtaja. Kwa akimtaja nyuma anajua chenye amefanya. Shida ni problem. Sasa we jiulize, na pia hapa kwa comment section unaweza tuambia. Andika tu pale kwa comment section. Hizi biashara zenye unaonanga watu wakifanya si zote zinakuanga legit. Zingine za magendo, zingine za kubenefit watu na za kupeleka watu mahali pazuri, zingine ni za kubenefit watu wengine na za kumaliza watu wale wengine. Unaona? Unataka benefit at the same time inakumaliza. Sasa wewe mbona usichague biashara ambayo ni legit? Uavoid mambo ambayo itakuumiza, mambo ambayo itaumiza familia yako, mambo ambayo itaumiza maisha yako, mambo ambayo itafanya utolewe uhai. Unaona? Chagua ambalo bwana litakubenefit bwana. Mimi ni kukuadvise, chagua ambalo litakubenefit na wewe utaona matokeo mazuri. Shida ni problem.